Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na mpiga picha wa zamani Kifesi. Kifesi bwana huyu alikuwa ni mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz, au sio? Na kipindi kile huyu jamaa anafanya kazi ndo kipindi ambacho Zari Boss Lady pamoja na Diamond mapenzi yao yamenoga, na huyu Kifesi bwana aliweza kutoa story moja hivi kwamba Zari Boss Lady ni moja kati ya wanawake wa Diamond waliokuwa wasumbufu sana kwenye kupiga picha. Anaweza akakuamsha saa 11 uende ukampiga picha. Sometimes hata kupiga mswaki bado, hata kunawa uso bado, yeye anataka ukampiga picha na ukikataa ni kosa hilo. Kwa hiyo jamaa anasema katika wanawake waliomsumbua wa Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, lakini sasa hivi washaacha kufanya kazi. Kifesi yuko na mambo yake na Diamond pia yuko na mambo yake. Sasa bwana Kifesi kupitia akaunti yake ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ambao sasa Mange Kimambi pia amekuja kuchukua hapa na kuzungumzia. Ameweza kuandika kwamba wife ametoka jobu saa 5 usiku, amsaidie firstborn kufanya homework, then aogeshwe, andaliwe chakula, kale katoto ka miezi 8 kaogeshwe, akanyonyeshe, akabembeleze, kalale, aoshe vyombo, apike, aniandalie nguo za kuvaa kesho yake. Imagine that alone. Halafu mimi nirudi saa 5 usiku, wengine saa 8 usiku nimwamshe mtoto wa mwenyewe. Kisa anasema kisa mimi ni mwanaume, siwezi pasha au kujiandalia chakula au kuosha vyombo nilichokilia. Anasema kwamba tuwaonee huruma jamani ya viumbe. A wife sio slave to serve at her inconvenience and at the husband's pleasure. Ukifika nyumbani late and she is asleep already. Anasema jipakulie chakula kwa hotpot, kama kimepoa warm it kwa microwave, eat and sleep in peace and that is the right thing to do. Na sidhani kama wanaume wako utapungua. Anasema ndoa ni kujitolea, kusaidiana and peace in paramount. Anasema don't lose it over small thing. Anasema like waking up sleeping people to prove a point to your ego. So hiyo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Kifesi, ambapo Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Kifesi, mpiga picha wa zamani wa Diamond Platnumz, nimekutana na hii nikaona niwaletee. Wakati huo mnaendelea kujaji kuhusiana video ya Saidi aliyokuwa anamsaidia mkewe kupika. Unaona bwana. So Mange Kimambi anasema siku zote mwanamke ni wa kusaidiwa. Mapenzi ni kusaidiana. Kwa hiyo hiyo yote Mange Kimambi anafanya ni kwa sababu anataka watu wasione kama Saidi alikuwa ni mwema sana. Saidi kwamba alikuwa ni mwema sana kwa mke wake, sijui yo zimeanza kusambaa video Saidi akipika sijui nini nini. Unaona bwana, anasema mapenzi ni kusaidiana. Hiyo jambo alilokuwa analifanya Saidi ni kitu cha kawaida tu kwa Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba we dada yangu anatoka kuswali, anarudi, anachukua vyombo, anaosha, anafua zake na za mke na watoto, anadeki, anapiga pasi mpaka mashuka, ila ananongwa huyo hakawii kususa chakula. Okay, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba alichoandika ni kweli kabisa, maisha ni kusaidiana, sio kumwoa mtu ndo umchukulia kama kila kitu afanye kisa tu umemtolea mahali. No, ni kusaidiana. Kasa kwamba mimi alikuwaga narudi usiku, anataka uamke umfungulie geti, umpashie chakula, umpikie au umpakulie, usubirie ale kisha mwende mkalale, alafu tena anataka mzigo du. Kwa sababu kwamba yani mwanaume hawasaidii, kwamba yani wanaume hawasaidii, ndio tunaishia kuandika wadada wa kazi ambao hatuwajui Kumbe tunaletewa wanga waliokubuhu kwenye majumba yetu. Okay, kwamba wanaume hawawasaidii wanawake zao, ndio maana sasa wanawake wanaishia kuleta wadada wa kazi za nyumba kwenye nyumba zao, kwa sababu kwamba amesahau huo usiku mwingine atakaorudi atamwamsha mwenzie pia ampe mzigo. Wanaume Mungu anawaona sana. Sasa kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba in the first place mwanaume anavyokupenda harudi nyumbani usiku kama hivyo, kwamba mwanaume anayekupenda harudi nyumbani usiku kama hivyo, akichelewa kidogo tu not kwamba akichelewa kidogo no traffic tu, sio kama akapitiwa hapana, lakini kabisa kwamba ni traffic tu, sio kwamba kapitiwa kapitia pahali, hapana. Anasema kwamba akitaka kwenda pahali atakupitia, mtakwenda wote. Pili, a man worth his name atakusaidia kila kazi nyumbani, hataona shida kabisa, kama kuogesha watoto, kuwavalisha, kufanya kazi, kufanya homework zao na kuwapa tips here and there. Anasema kwamba hili sio jukumu la mwanamke peke yake, that is a fact. It is men with foolish ego ambao wanafanya mambo ya kishenzi kama vile wanawake ni watumwa. Anasema thank you God for my husband and all good men out there. Mungu awaweke to enjoy kwamba Mungu awaweke to enjoy the fruit of their labor. Amen and amen. So hapa yeye anamshukuru Mungu kwa sababu amepata mwanaume ambaye yuko safi. Sasa kwamba huu ndo upendo wa kweli, huu ndo ubinadamu. Bahati mbaya sana wapo hata wanawake wengi ambao wakiona mwanaume anamsaidia mkewe wanaibadili na kuwa kama karogwa au katawaliwa, maana wao hawafanyiwi hayo na wanaume zao, na wanafika kuona ni sahihi kabisa. Wanaume wenyewe tu bado wanahitaji ukombozi wa fikra. Wanawake wenyewe tu bado wanahitaji ukombozi wa fikra, then itakuwa rahisi kupeleka mabadiliko kwa wanaume. Ni pamoja na jinsi tunavyowakuza watoto wetu wa kiume kwenye swala zima la kusaidia usaidizi wa shughuli pamoja na majukumu ya nyumbani.